Bodaboda wanaojidai wale ambao maenforcer wana enforce kwamba lazima mgomo uwepo, walikuwa wanatupa mawe.
Baraza la Mitihani la Taifa limesema kuwa ni wanafunzi watatu tu walioathirika na mgomo wa mabasi ya abiria daladala uliotokea jijini Dar es Salaam jana na kuathiri sehemu kubwa ya shughuli
Sasa walikamatwa. Mimi nadhani angeacha sheria ichukue mkondo wake. Hawa
Yeye alikuwa anaomba nini Kibwana?
za kila siku za wananchi,
Maana
ameomba polisi kwamba waachiwe huru wale wote nchi nzima, sio ameomba tu wale wa Dar es Salaam walipo au Kinondoni aliko na mamlaka, kawaomba polisi wawaachie.
wakiwemo wanafunzi wa sekondari wanaofanya mtihani wa kumaliza kidato cha tatu pamoja na walimu wanaofanya mitihani yao katika vyuo vya elimu ndani na nje ya mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla.
Mimi ombi langu ni kwamba polisi siwaachie.
kwa nini wewe unasema wasiachie?
Akizungumza na waandishi wa habari jana kuelezea hali halisi ya ufanyaji mitihani na endapo kama kuna wanafunzi waliokosa kufanya mitihani kwa sababu ya mgomo, katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani la Taifa Dr.
Wasiwachiwe kwa sababu gani? Sidhani hata kama hao waliowatuma kwamba kuenforce waliwaambia wapige watu, kwa sababu wenyewe wanajua huo ni uhalifu.
Charles Msonde amesema wanafunzi hao watatu walichelewa kwa dakika 20 kuingia madarasani, hali ambayo haikuathiri ufanyaji wa mitihani yao.
Umeona? Yaani sidhani kama waliwaambia jamani, hebu tupeni ripoti nani anakiuka. Nadhani waliwaambia tupeni ripoti nani anakiuka, labda kama basi la Shabibu tupigieni simu basi la Shabibu, sisi tutajua namna ambavyo tunaweza tukaenda tukamzuia mbele, pengine wataweka gari barabarani, mawe nini, vitu kama hivyo.
Toa hiyo tahadhari, ikitokea hatutaki mtahiniwa wetu apate shida yoyote ya kimitihani. Watahiniwa wote wafanye mitihani yao kwa mujibu wa kanuni na wafanye mitihani yao kwa muda ule ule ulioelekezwa kwenye mtihani.
Sasa wale hapana, wanapiga mawe eh? Sasa mabasi yale unaelewa, kama Yutong lile zaidi ya milioni 200 alafu likapigwa mawe, unadhani kwamba ni sahihi?
Kwa hiyo watahiniwa wala hawana sababu ya kuwa na hofu, waende wakafanye mitihani yao vizuri kama walivyojiandaa, na ninaamini kwa sababu watahiniwa wetu wamejiandaa vizuri, watafanya vizuri katika mitihani yao.
Sasa tufike wakati ambapo yale tunayoyafanya sisi yakija kutokea upande wa pili. Alafu jambo lingine nimeshangaa sana jana pale Ubungo, nimepita wakati ule wa mgomo, watu wanawabezabeza polisi, wanafanya kama waonekane kwamba polisi ndio wahalifu.
Amesema jumla ya watahiniwa 40,758 wamesajiliwa kufanya mtihani wa kidato cha sita. Amesema kuwa mitihani hiyo imefanyika kwa amani na utulivu katika mikoa yote ya Tanzania na amewapongeza wazazi na walezi kwa kuhakikisha vijana wao wanashiriki
Umeona? Wakati tunaelewa wazi jukumu lao ni kusimamia
Kulinda amani.
kufanya mitihani yao ya mwisho kama ilivyopangwa.
kulinda raia na mali zao.